Tulicho nacho lazima tuwe makini sana, na kila mtu afanye kwa bidii kutafuta hasa uzima wa milele kuliko vitu vya duniani. Tuko nyakati za mwisho kabisa, na tangia korona ilipofumuka dunia itatulia tena, itabakia kukutana na matukio mazito sana, lakini walioko rohoni wanaona na wamebadilisha viwango vyao vya kumtafuta Mungu, lakini ambao hawako rohoni hawajui wakati tulionao. Na kila kanisa shetani anapanda watu wabaya ambao wanakuwa chachu ya kuharibu wengine. Anapanda kwenye timu za wazee, anapanda kwenye wachungaji, anapanda kwenye kwaya, anapanda kwenye idara, anapanda humu kwa washirika. Karibu kila kanisa kunakuwa kuna mapando ya watu ambao kwanza wao wenyewe hawasikii neno la Mungu, wakaidi, wajeuri, hawezi kubadilika. Usipoangalia unaweza ukajifunza kwa watu ambao ni mapando ya shetani, lakini jifunze kwa watu ambao ni mapando ya Mungu. Wageni wanaokuja kwa kanisani huwa nawapa tahadhari. Nawaambia kwamba humu unapochunga si watu wote wameokoka. Unaweza ukatokea bahati mbaya ukakutana na rafiki ambao hajaokoka. Na muomba Mungu akuepushe na rafiki ambao hajaokoka, lakini akuepushe na magugu. Na ndio maana kuna wakati fulani watu wanatukana kanisa, wanasema mbona lile kanisa la walokole kuna watu fulani wanafanya 1 2 3. Wao huwa wanatuhesabu wote tumeokoka, lakini kumbe kuna watu wengine ni hatari sana. Kwa hiyo nawaambia kila anayeokoka aokoke yeye peke yake, awe na msimamo yeye peke yake, amtafute Mungu kwa bidii yeye peke yake, akazane yeye peke yake. Kichwa kitaitwa kufunguliwa vifungo mbalimbali. Narudia tena, kanisani si kila mtu ameokoka. Ukimwona Yesu alikuwa na Yuda katikati, uwe makini sana. Uwe makini sana. Na wageni mnaokoka muwe makini sana. Msijifunze kwa mtu, jifunzeni kwa Kristo na kwa mtumishi wa Mungu. Naweza mkasaidika zaidi. Ila kuna watu wameokoka katika roho na kweli, wako katikati yetu. Endeleeni na misimamo yenu ya imani na ukweli. Mimi sitabadilishwa na mafundisho ya mchungaji yoyote ambayo kinyume na Mungu na askofu yoyote. Mimi nitabadilishwa, mimi nitaihubiri Biblia, nitafuata misimamo ya Biblia. Amen. Niko makini na marafiki na sitamani kuwa na marafiki wengi. Pia napoteza muda. Natamani kuwa na watu wachache tu wa kucheka nao kidogo, lakini kutwa niwaze maendeleo na kazi ya Mungu. Kuna vitu vikubwa mimi nawaza. Ninamwaza Mungu, ninawaza familia yangu, nawaza kanisa, nawaza maendeleo. Narudia tena, kuna watu wanapandwa maeneo mbalimbali. Unaweza ukapandwa kwa viongozi, unaweza ukapandwa kwenye kanisa, unaweza ukapandwa kwenye kwaya, wanapandwa. Anakuwepo yuko mmoja tu ambaye ni chachu ya kuharibu wote. Kuna ushuhuda wa baba askofu, kijana yule alipona, alikuwa yuko rohoni. Alichukuliwa na mshirika kanisani, akapelekwa kwenda kujifunza. Kulikuwa kuna genge moja la wanafundisha praise team kuimba. Kuna genge liinuka pale Mbeya. Kwa hiyo praise team wanaenda wa makanisa mbalimbali kwenda kufundishwa kuimba pale. Yule kijana akachukuliwa na mtu mmoja kanisani mwenye uwezo. Akaambiwa tena na wewe ukajifundisha pale kwenda kusifu na kuabudu, ila usimwambie mchungaji Abiudi. Kachukuliwa na mshirika kanisani. Yule kijana akasema, mazoezi gani haya ambayo baba asijue? Akaja kusema, baba alikuja kuniambia mzee fulani nende nikajifunze sehemu fulani. Anasema sisi praise team yetu ni ya kishamba sana. Kwa hiyo mzee kamuingiza kule ajifunze ili aje atubadilishe tuwe wa kisasa. Nikamwambia kijana, umepona, ulikuwa unakufa.
Lile kundi nalifahamu, na wako 1 2 3, na zinaa zimo kwao, na wanafadhiliwa na watu wa mashetani kuchukua praise team makanisa mbalimbali ya kiroho kuwa kochi. Wakirudi wanaachilia zinaa, wanaachilia ukaidi, wanaachilia mavazi ya ajabu, wanaachilia tabia za dunia. Sasa huyo mtu wa mami aliyomchukua amehama kanisani na huyo kijana anaendelea. Ni hatari. Kwa hiyo mnaweza mkazania praise team mna watu wote wazima, kumbe kuna mtu mmoja mgonjwa, na ugonjwa wake si kwa ajili ya kwake peke yake, kwa ajili ya kuwapa na wengine ugonjwa. Ni siku nyakati za hatari. Nyakati za hatari. Naona unashangaa saa nyingine, mbona kwenye hii kundi kuna mmoja mkaidi sana? Roho Mtakatifu akaniambia huwa wanapandwa kwa ajili ya kuharibu wengine. Hatari sana. Jifunze kwa Mungu, usijifunze kwa mtu. Na mambo yote ambayo Mungu anakukataza wewe kuyafanya na unakosa amani, usiyafanye. Yaache, hata kama watu wengi wanayafanya, wewe yaache. Utaenda mbinguni. Amen. Amen. Na Mungu awape macho ya kiroho. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 10 hadi ule mstari wa 12. Inasema hivi. Kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi 12 inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana katika uweza wa nguvu zake. Mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwenu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Hebu sema ni juu ya falme. Sema mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hebu sema tunapambana na wafalme na wakuu wa giza na pepo wabaya, majeshi katika ulimwengu wa roho. Vita vyetu si vidogo. Vita vyetu tunapambana na majeshi. Mapepo yako mengi. Mapepo yako mengi. Na hayana kazi moja, yana kazi tofauti tofauti. Na ndio maana kanisa linashindwa, kwa sababu hawana uzoefu wa kazi nyingi nyingi za shetani anazozifanya katikati ya watu. Siku moja akaja mtu mmoja akaniambia, baba, nimekuja kushtaki. Nikasema nini? Akasema kuna mtu mmoja ibada ikisha anasimama getini anasalimia watu wengi, lakini mimi nimemchunguza mkononi mwake huwa anakuwaga na masizi, anakuwaga na maandishi ya ajabu ajabu, alafu anatamani kushika kila mtu. Ndio lile la kuchukuliwa nyota. Nikasema ngoja na mimi nikamshike ili nione hiyo nyota sasa, nione. Ndio nikaenda sasa na mimi nikamkuta pale mlangoni, nikasalimiana naye, ndio nikamfanya hivi sasa. Kweli nikajua huyu anawapiga watu. Ni kazi. Kulikuwa kuna muni mmoja naye alikuwa anawahi kanisani. Akiwahi yule muni, yeye anawahi siku zote, anakaa mlango wa kuingilia pale, yeye anakaa hapa kwenye mlango wa watu wanapoingilia, na muni mwingine anaziba pale, na muni mwingine anaziba pale, na muni mwingine anaziba pale. Wenyewe wanawahi wanakaa hivi. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, wanazuia watu kuingia hao. Tena usiwafukuze kwa hivi unavyofikiri, tandika maombi waame. Ndio kupiga maombi wakachomoka wenyewe. Haleluya. Hebu sema shetani amejipanga. Sema tunapambana na wafalme. Sema wakuu wa giza. Sema wenye mamlaka. Sema pepo wachafu. Majeshi ya pepo wachafu katika ulimwengu wa roho.
Na mapepo namba moja, andika pepo wanahisia. Nataka ujue kidogo pepo, alafu tuende kwenye maombi. Alafu tutaiona magereza ambayo tunataka tuyaombee leo, vitu gani naombea. Pepo huwa wanahisia. Mathayo 8 unisomee mstari wa 29. Pepo wanahisia. Pepo ni nafsi iliyo hai. Pepo wanahisia. Pepo wanafahamu. Mchungaji Kilasi ni nani? Wanafahamu. Abiudi ni nani? Wanafahamu. Ndio maana kuna pepo aliye kumwambia mtu mmoja, akasema wewe Paulo tunamjua. Na fulani, wewe ni nani? Yanajua. Yanamjua mtu mwenye nguvu. Yanamjua mtu goigoi. Yanamjua mtu anayeigiza. Yanamjua mtu wa rohoni. Hebu soma hiyo my friend, nisome.
Mathayo sura ya 8 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu.
Mathayo 8 mstari wa 29.
29.
Ndio huo huo.
No, 29.
Soma.
Na tazama, wakapiga kelele wakisema,
Zile pepo zikapiga kelele zikisema,
tuna nini nawe mwana wa Mungu?
zimeshamjua Yesu, zinasema tuna nini nawe mwana wa Mungu?
Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu?
Umekuja kututesa kabla ya muhula wetu. Tunapoongelea pepo tunaongelea nafsi iliyo hai, inaelewa nini kinaendelea. Lakini andika pepo zinafundisha. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Pepo zinafundisha. Na ndio maana usi wakati wa kusali makanisa ovyo ovyo. Huu ni wakati unapojua kanisa hili ni la kweli. Kaa hapo, tulia. Ni nyakati za hatari, mashetani nayo yanafundisha. Soma hii. Timotheo wa kwanza 4 mstari ule wa kwanza.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Siku hizi tulizonazo watu wengi wanafundisha au wanasikiliza mafundisho ya roho zinazodanganya na mafundisho ya mashetani. Katika dalili mojawapo ya siku za mwisho ni pamoja na manabii waongo kuongezeka. Na huku mnakozidi kwenda, siku moja mzee wangu akaniambia, nikawa sijamuelewa. Mzee marehemu babangu wa kiroho mzee Mwagasula akasema, mwanangu, hawa watu wanaokoka saizi wamechelewa. Nikasema, mzee, wamechelewaje? Nikawa kama ni fumbo kwangu. Baadaye amefariki, nikaanza kufikiri wanachelewaje? Roho Mtakatifu akaniambia wanaokoka kipindi cha michanganyo mingi. Kwa hiyo wanaweza akaokoka kweli, akaingia miongoni mwa mtumishi muuni, lakini anatumia jina la Bwana. Mdanganyifu, ana mambo ya mashetani, lakini kafungua kanisa. Na maana anaweza akasema wamechelewa sana. Huku mnakozidi kwenda huku kuna changamoto kubwa, mnatakiwa tuombe kweli, sio mchezo. Hali ni mbaya, giza ni zito linakuja, na dunia itatulia, na kuna mambo mengine mabaya mtayakemea yakatoka. Kwa nini hatatoka? Kwa sababu yameandikwa ya kwamba siku za mwisho ni moja ya dalili za kurudi Kristo. Kuna matukio watu yakemea yatatoka. Kwa hiyo kunatakiwa kuwe kuna nguvu ya kanisa ya Mungu kama kanisa, alafu kuna nguvu ya Mungu kwa mtu binafsi. Kwa sababu shetani amezaa watu wengi kwa ajili ya kuharibu kazi yake na kutupiga maisha yetu. Shetani amezaa watu wanaitwa wachawi. Ametengeneza na waganga wa kienyeji. Hapo hapo ametengeneza watu wabaya maofisini, watawala wabovu anaweka mwenyewe. Anabana kila kona. Mzee alisema, aliniambia kwamba wachawi kanisa hili wanatembelea mikia, na bora waendelee kutembelea mikia, wasifanikiwe kabisa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Watembelee mikia. Au nao ni watu hatari sana, na wanaalikana makanisani. Wakisha kuwepo wako hapo watu wanne na wana nguvu, wameshauzoea moto hapo, wanawapigia na Wasumbawanga, wanawapigia na Kinjombe, wanawapigia na Wasongea, na wanakuja humu nao mnakuwa mko nao pamoja. Na kumgundua mchawi ni kazi sana, kwa sababu mchawi huwa anafahamu moyo ambao baba mchungaji anataka, na anafahamu moyo ambao kanisa linataka.
Na wachawi mara nyingi wanaweza kuwa na bidii kuliko washirika wa kweli. Ila wewe mwenye bidii usiache, wa kweli endelea. Mchawi kumjua nako ni mpaka neema ya Mungu. Maana Biblia inasema katika makundi ambao nje ni kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Wakarimu, waombaji, ukianzisha idara yote ya maombi hawakosekani. Lazima na yeye mmoja wepo hapo anachachama. Lakini ndio kiwanja chao hicho. Na anafungua anga. Yaani ni kazi. Katika zawadi moja ambayo Mungu amenipa zawadi ya kuona. Zawadi ya kuona, na niliomba sasa, Mungu naomba zawadi ya kuona. Kipindi hichi hakitakiwi upofu. Nipe zawadi ya kuona. Ndio maana kuna watu kanisani mimi wanahamia tu. Yaani anahamia tu. Namwambia wewe rudi kanisa ulilotoka. Yaani anahamia tu, moyo unamkataa. Na wengine huwa wanalazimisha kuhamia, lakini wote waliolazimisha kuhamia hawapo, wameshaondoka. Na mimi nishawakataa hata kabla hawajahamia. Na wengine walihamia ni matajiri wakubwa. Lakini naambiwa huyu. Kwa siku nyingine naambiwa mzee, wewe tafuta sehemu nyingine ya kusali. Sema nimesikia nije hapa mbele, lakini mimi nakwambia tafuta sehemu nyingine ya kusali. Hata kama wewe umesikia kuja hapa. Uzuri Mungu amenipa ujasiri. Sasa baba mimi okay sawa. Mavita hapa kaa. Pale ni kuna maombi ya fire, Mungu ametupa neema hiyo na sisi tunaomba kama huku. Tunaomba kabisa tena kwa bidii, hatuna mchezo. Hapa kalikagi. Sema amen. Mpepo vitendo vinavyofanya ni vurugu. Soma Luka 4 mstari wa 35. Wana vurugu. Nataka tu hapo anza kuomba ujue. Na hizi vurugu utakayoiona hapa ni vurugu nyingi ambazo wanafanya mbali hata na hii. Ni kawaida yake. Kwanza wanafundisha, wanajua, lakini pia wanavurugu. Luka 4 mstari wa 35.
Luka sura ya 4 mstari wa 35. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa mtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno.
Hebu sema akamwangusha. Sema vurugu. Sema hata leo anaangusha watu wengi, anawagaragaza hata kama haonekani, lakini kesha garagaza maisha yao, ndoa zao, kazigaragaza kwa sababu ni mtu wa vurugu. Sema kwa jina la Yesu, leo hii kazi zake zinaenda kusimama. Lakini shetani, andika namba 4, huwa anapokea ibada. Na ndio maana kuna watu wanaomwabudu kwa sababu anapokea ibada. Anapokea ibada. Nataka tuongee kidogo kwa habari ya ufalme wa giza, afu tuende kuombe. Anapokea ibada. Usisome ile andiko, ila liandike tu. Ufunuo 9 mstari wa 20. Ufunuo 9 mstari wa 20. Lakini pepo wanaweza kutenda miujiza. Ufunuo 16 mstari wa 14. Pepo wanaweza, shetani anaweza kutenda miujiza. Kwa wakati fulani unapokutana na miujiza mingine, uzani miujiza yote inatoka kwa Mungu, mingine ni ya mashetani. Lakini pepo anaweza kujua mambo yajayo. Yanaitwa mapepo ya utambuzi. Mfano ukimkuta nabii mwenye pepo la utambuzi, mnaweza mkajaa hapo na msiame. Kwa sababu ni kweli kabisa atakuwa anakuambia sasa kwamba wewe ulikuwa na mume na mliachana mwaka 2005. Na huyo mwanaume sasa ninavyoongea yuko Songea. Lakini mwisho wa siku hana majibu juu ya maisha yako. Ila kujua atajua. Inaitwa mapepo ya utambuzi. Sasa pepo ziko za aina zifuatazo. Andika. Kuna pepo wanaolinda. Wanaolinda, wanalindaje? Usitoke, usichukue hatua, usiende mahali, usifanye kwa kufanya. Kuna mapepo, hayo mapepo mavizuizi yanayosema kwa mchungaji Kilasi hakuna mtu kwenda, hakuna mtu kuokoka. Hayo lazima yashughulikiwe hayo. Sema kwa jina la Yesu Kristo lazima yashughulikiwe. Sema lazima yatoke. Sema yamezuia watu, yamekamata masokoni, yamekamata majumbani, yamekamata maofisini, kwenye maeneo ya mipira, yamezuia vijana Sema mapepo yale, vizuizi yale, malinzi yanayozuia watu wasitoke kwenye magonjwa, kwenye shida. Sema leo hii, sema leo hii, sema leo hii, sema leo hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema nitatoka, nitatoka, mtapigwa, mtaachia kwa jina la Yesu. Ndio hayo ambayo yalifanya kazi na wale watu wanaosema mumlinde Yesu asitoke kaburini. Ni yale yale mapepo yanasema mumlinde Yesu asitoke kaburini, mumzuie yule asitoke. Wanamzuia Yesu asitoke, yuko kaburini, mapepo yale. Unajua kufanikiwa huwa anasema hivi, kufungwa ni siri na kufunguliwa ni siri. Umesikia hii point? Hebu andika kufungwa ni siri na kufanikiwa ni siri. Ndio maana Biblia inasema siri za Mungu ziko kwao wanaomcha. Kuna vielimu fulani atakavyowapa ambavyo mtajua siri za ufalme wa giza, alafu mtatoka. Alafu watu wengi sana waliookoka wana baraka sana, lakini siri za baraka hawajazijua. Baraka nayo ni siri. Acha Yesu aje hata kesho atuchukue twende mbinguni. Mimi mwenyewe nimepakumbuka mna huku duniani hapaeleweki. Ila nisife tuondoke wote kwa wakati mmoja. Hiyo nisiatangulie peke yangu, watoto wangu watalia sana. Ila Yesu akichelewa kurudi, mimi siri za mafanikio nazijua. Mungu alishanifundisha. Kwa hiyo akichelewa kurudi, hata najua dunia inaenda kupigwa kwenye uchumi. Na hii dola mnaona inapotea, haitakuja kuonekana kwa sababu kuna mali inakusanywa ili ije iendeshe dunia. Lakini mimi nakwambia hivi, hata uchumi uporomoke dunia hii, kama niko hai, kwa jina la Yesu aliye hai, nitaishi kwa neema ya uchumi mkubwa katikati ya waliochoka. Siri ya uchumi mimi naijua, alionifundisha. Fanya hivi na hivi na hivi utatoka. Na naifanyia kazi. Na ndio maana nilipoanza kuona tu nuru ya fedha, la kwanza alinitokea akaniambia, nunua sana ardhi kwenye maisha yako. Mwaka 2003 nikawa mgonjwa wa viwanja. Lakini vile viwanja ndio vilinisaidia hata kujenga ile nyumba. Nilikuwa nikikwama napunguza kimoja, nikikwama napunguza kimoja, nikikwama napunguza kimoja. Ananiambia nunua ardhi zitakuja kusaidia kule mbele. Aliniambia 2003 nikaanza kununua viwanja kama kichaa. Kiniambia una eneo tena usinionyeshe. Ukiniambia una eneo nikija na nikalipenda, auzi, mimi nakwambia lazima nije nichukue. Na asinunui keshi, nanunua kidogo kidogo. Ndio neema Mungu aliyokuwa amenipa. Kidogo kidogo mpaka inaisha. Usinionyeshe, ni hatari. Sijawahi kununua kiwanja keshi mimi. Mimi nanunua kidogo kidogo. Mapepo yale yanayolinda. Alafu kuna wale mapepo wanaoshambulia. Ghafla tunashangaa mara mtu kapigwa, kapooza, kaanguka. Tunaita mapepo yanayoshambulia, ambao saa nyingine unashangaa tu ghafla mtoto kaanguka chini, pa, anatoa povu. Ni mapepo yanayoshambulia. Yaani hayanaga taarifa yenyewe, saa yote tu pa pa pa. Na ndio alimshambulia Ayubu ghafla. Chu! Kufumba na kufumbua watoto wamekufa. Kufumba na kufumbua ngamia hazipo. Kufumba na kufumbua majipu. Ni kushambulia. Mapepo mashambulizi. Ndio maana Biblia inasema mara kwa mara tuwe na nguvu za Mungu na tuwe moto, ili ile mishale shetani inapokuja hata ghafla ikukute huko imara. Sema amen. Kuna siku nilikuwa nimeenda kuhubiri Kenya miaka mingi, Nairobi pale. Ni yale mapepo yanayoshambulia. Kuna mchungaji anaandaga mikesha mikubwa, anaalika wahubiri tofauti tofauti. Siku ya kanilika mimi niende kafundisha katika huo mkesha. Niko hotelini kwenye saa mbili mbili hivi, ulikuja kama mkuki ukanipiga hapa mpu, nikaanguka chini tu. Hapo hapo nikawa nyanga nyanga.
Nikajitahidi kutambaa mpaka mapokezi, maana nilikuwa niko gorofani. Nikamwambia yule dada, kuna mtu atakuja, umruhusu aje huku juu. Nikashikashika ukuta tena papa papa, nikaenda chumbani, nikalala kwenye sakafu. Nimepigwa hapa. Mapepo yanashambulia. Mchungaji anakuja kwenye saa 4 hivi, anakuta nimelala sakafuni. Akashika kichwa akasema, mama we, watu wamejaa, tunafanyeje? Wanasubiri. Nikamwambia we, tunaenda kuhubiri, hawafaki watu wa Mungu hivi. Wewe subiri tu, umeshawahi kuona kwenye mkanda Van Damme amekufa? Hawezi kufa Van Damme, picha itaisha. Van Damme anaenda mpaka mwisho. Shozini kaenda mpaka mwisho, kaambia we, hatufagi. Wewe hapo unachotaka kufanya hapa, unapiga maombi kidogo afu tunachomoka. Nimelala chini pale. Tukafanya maombi kidogo, baadaye anambia haya ninyanyue, ananinyanyua. Tunaanza kushuka ngazi taratibu, tunaingia. Naingia kwenye gari hivi taratibu nakaa. Nimetandikwa, mapepo yanashambulia. Nimeshuka pale kwenye gari, naingia mule madhabahuni, naingia taratibu. Wanasema atakuwa na upako sana, ndio maana atembee haraka. Na nyata hivi, kumbe bado hapajaachia. Kumbe bado hapajaachia. Na nyata, naenda nakaa taratibu na mnepa. Baadaye wanasema tunamkaribisha mtumishi wa Mungu. Naamka taratibu mpa. Natembea mpa. Pa. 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 Nilivyoshika ile madhabahu hivi mpa, ule ugonjwa ukapotea ncha. Nilihubiri, niliombea watu mpaka saa 10. Haitwa mapepo yanayoshambulia. Unaweza ukasema tu ghafla mtoto kuna watu wameshambuliwa mpaka wamekufa. Mtoto anasema ghafla tu, mama kichwa, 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 hospitalini hayuko, yanashambulia. Hivi wewe unajiona huko mzima, wewe mtafute Mungu. Mimi ngoja nikuambie. Unajua tena kuna watu wengine hapa, unajua kuna watu wengine hapa hawana nguvu za Mungu kabisa. Yaani ukitokea tu wachai wa Sumbawanga na wa Mtwara wakajiorganize, wanakuchomoa. Wewe hauna nguvu, kuna watu hawana nguvu. Wakijiorganize tu wa Sumbawanga na wa Mtwara na wa Njombe, wanakutoa. Unaishi kwa maombi ya wengine na neema za wengine. We mwenyewe vita uvijui wala uwezi. Ndio maana Daudi anasema Mungu anayefundisha mikono yangu kupigana. Lazima Mungu akufundishe kupigana. Kuna mama mmoja, huwa anafundisha mambo haya ni ya msingi sana. Mama mmoja alipigia simu, wanakula chakula na mume wake. Ghafla mtoto akaanguka chini, pa, akaanza kutoa mapovu. Mama anapiga simu anasema, mchungaji, mtoto kaanguka anatoa mapovu. Nasema sogeza simu hapo. Naanza kukemea kwa jina la Yesu, ewe mauti, ewe pepo, toka. Unasikia kwenye kelele, toka. Baadaye mtoto anaamka. Nawaambia hivi, swali na wauliza ninyi wazazi. Si mmezoea kuombewa, nauliza swali. Kama simu haipatikani, mtoto wako ndo afe? Lazima ujue kupambana. Jamaa mmoja rafiki yangu alimzika mdogo wake. Amemzikaje? Usiku amelala, akaona kaka zake wawili wanamsukumiza mdogo wake kwenye gari ya gongwe. Kaka zake wanamsukumiza mdogo kwenye gari. Akashtuka. Alivyoshtuka akawa anapiga simu ili anieleze hiyo ndoto niombe. Anapiga simu, simu haipatikani mpaka kucha. Saa 4 kesho yake mdogo wake na nguo ile ile aliyoiota alikanyagwa na gari, kichwa kikapasuka. Mungu alimpenda akamwambia taarifa hii hapo, kifo hichi hapo. Ndio maana mimi hapa nikikaa, unajua si kuna wakati nakaaga unashangaa, unaona maono, unaona watu wanatoa viti sebleni. Eti wanatoa viti sebleni, watu wanakuja eti kutoa viti sebleni kwangu, wanaviweka nje. Wanaviweka nje. Alafu unaona kasa kwenye usingizi wanabeba mikeka wanaileta. Alafu unaamka bado unakoroma. Koroma tu. Lakini mikeka ndio imeshaingizwa hivyo. Sisi ambao Bwana katufundisha vita, ukishaona hivyo unaamka unasema, enyi wanga na washirikina, rudisha makoshi ndani, toa mikeka yenu, toa sufuria za kande, toa sufuria za wali, toka mauti, toka mauti, toka mauti, toka mauti, toka mauti.
Alafu ukiomba unaona wanarudisha viti. Huwezi kufa bila kuandaliwa. Narudia pointi. Huwezi kufa bila kuandaliwa. Na ndio maana hata kuna wakati unaanza wewe mwenyewe kuanza kukata tamaa kwamba ila sijui kama tamaliza wiki hii. Ugonjwa huu unavyopanda, wanakuandaa kweli wiki hii uchomoke. Baadaye unashangaa unaita watoto wako, wanangu mpendane. Wanasema ameshakubali huyu. Huyu ameshakubali. Kuna siku moja, hebu ngoja nikuwape shuhuda tu. Mbona nasikia kama kuongea tu leo. Kuna siku moja nilialikwa kwenda kuhubiri kanisa moja. Nimealikwa, nimekaa tu siku ya kwanza hivi na mchungaji. Siku ya pili mchungaji akaanza kuumwa, yuko hoi. Kwa hiyo hajakaa na mimi, hajamaliza semina. Amenikabisha tu siku ya kwanza. Mimi nikawa naendelea kuhubiri. Naambiwa baba yuko hoi hospitalini. Roho Mtakatifu akaniambia usiende kumuona. Mimi nikawa nasimama tunahubiri, wakinikaribisha wazee nahubiri. Roho Mtakatifu akasema usiende kumuona, mwache. Nikakaa. Kama ile Jumamosi hivi akaniambia, Ijumaa akaniambia nenda ukamuone. Nikaenda. Roho Mtakatifu akaniambia ukifika muulize hivi, yuko tayari kuishi? Mchungaji, yuko tayari kuishi? Nikamwambia mzee, uko tayari kuishi? Akaniambia ndio, niko tayari kuishi. Nikamwambia basi mzee, tatizo limeshaisha. Nikarudi kanisani Jumamosi, nikamwambia washirika tufunge na kuomba mzee atoke pale. Kumbe kuna mama kanisani eti ana roho ya unabii, alienda akamwambia baba, Mungu ameniambia kazi umeshamaliza. Mchungaji akamsikiliza mama nabii, akasema kweli kazi nimemaliza. Kumbe watu wanaenda kumsalimia, anawafanyia, alafu anajifunika tena. Watoto wake anawaambia mpendane, mshikamane, anajifunika. Sasa Roho Mtakatifu anasema hivi, unamuombeaje mtu ambaye ameshakubaliana na kufa? Ndio maana akaniambia hivi, kamuulize kwanza yuko tayari kuishi? Ngoja nikwambie, kuna wakati kufunguliwa kwako lazima ujue Mungu yuko, anaweza. Hii tatizo litatoka, ni dogo, linatoka kwa jina la Yesu. Tukaenda tukafunga siku moja ile, tukafika pale kanisani sasa, nikasema leo ni siku ya maombi ya kumwombea mzee baada ya kuhubiri. Tukaanza kuvunja roho ya mauti, toka ule unabii wa kishetani, toka. Akaamka akaja nyumbani. Hata wewe hapo unaweza kuwa umeandaliwa vitu vingi tu. Uko hapa lakini umeandaliwa. Mwambani umri huo ulionao kweli bado unawazaga kuolewa tu. Umeshaandaliwa na unasema kwa kweli nitakufa hivi hivi. My friend, nataka nikuambie wako watu ambao hawajaoa wana umri umekuzidi. Mwambie shetani acha ujinga. Mwambie mimi hata kama nitakuwa mbibi nitamwona mwenzangu. Siku moja na mimi Bwana akaniandaa. Akanipiga kwanza kaugonjwa fulani, alafu nikikemea akatoki. Nikasikia sasa unaondoka. Unaondoka, unaondoka. Nikaanza kumwambia wife kwamba kuna maeneo yapo. Mengine nilikuwa sijawaonyesha. Baadaye Roho Mtakatifu akaniambia mambo gani hayo unayoyafanya hapa? Nikasema hamna, mimi sifi. Wala siongei maswala tena kwamba kuna vitu sijui viko mpendane fanya sifi. Nikageuka afu nikaingia kwenye maombi. Unaweza kuwa kuna kitu umeandaliwa. Kabla nilete, unajua nashangaa huku sitembei, Mungu anataka niende hivi. Hebu niletee kiti, niletee chombo hichi chombo. Niletee vimawe kule vinne au vitano. Nirudie ule mfano niliwapaga hapa. Njoo, njoo rafiki yangu, weka. Lete vimawe vidogo vidogo kama vitano. Vile kokoto hizi kunyuma, lete zile pale. Lete. Wewe njoo shika, wewe njoo shika, usikimbie wajibu wako. Shika hivi. Weka kichwa.
Weka shati, weka hivyo. Weka nikuonyeshe. Kichwa chako hicho ulichonacho ni kikubwa kuliko Iringa. Hichi kichwa hichi. Na vita vyote vya kiroho vinapigwa humu. Na humu ukishinda, nipe mawe matano. Na humu ukishinda, haya hapa. Na humu ukishinda, humu ukishinda na nje unashinda. Na humu ukishindwa na nje unashindwa. Wakati corona imeanza kule China, nikafanya semina kanisani. Nikawaambia kanisa, njoeni wiki nzima tumuombe Mungu kwa sababu ile corona inakuja. Sasa ikija lazima kuna mambo muyajue. Kuna mafua yetu ya kila siku, kuna vikohozi vyetu vya kila siku, msivigeuze corona, mtaisha kanisa zima. Wengine mlianza kubana vifua hata kabla corona haijaja. Msiunganishe na corona, mtakufa. Biblia inasema mkiangusha kila elimu inayojiinua kinyume na Mungu. Iko hivi, shetani anachofanya kazi, anafanya kazi namna hii. Mfano sasa, ile corona ukasikia sasa imeshaingia kanisani. Mtu akaanza kukohoa kidogo, mko, shetani anasema corona hiyo, afu anaondoka. Kuna kuta mtu mapigo ya moyo yanaanza kugeuka. Itakuwa imeanza tena dalili hizi wanazosema ndio zile zile. Lakini kumbe si kukohoa, ni kawaida tu mafua yetu mpaka anatokaga mpaka huko afu anarudi tena. Mafua kawaida tu. Dada mmoja siku moja akaja kanisani amekonda. Akaniambia, mchungaji, nimeathirika. Nikamwambia, umeathirika? Umeenda kupima? Akasema sijapima, ila mme wangu amekufa na ukimwi kabisa na tulimpima. Lazima ninao. We, ndio hivyo wanasemaga hivyo. Baba, we niombeni. Nikamwambia hivi, nenda kapime, hauna ukimwi. Baba, we nina, nenda. Akaenda hospitali. Mbona mleta ubishi kwa wachungaji? Nenda. Akaenda kwenda kupima hospitali tatu, anakuta hana ukimwi. Kasura kakabadilika. Akaanza kula. Changamko la moyo likaja. Akaja anasema, baba, sina ukimwi. Sina. Unajua ni nini kilichotokea? Mume wake alipokufa na ukimwi, shetani akapita akamwambia, na wewe unao. Kinachotakiwa ni hichi. Ngoja nikwambie. Shetani akisema wewe utakufa, unasema sitakufa. Wewe utapotea, sitapotea. Wewe una kansa, sina kansa. Wewe una pressure, sina pressure. Wewe una sukari, sina sukari. Mtu wa namna hii anapona dakika moja. Hebu sema, kila taarifa iliyotiwa kwenye akili yangu katika ulimwengu wa mapepo ninakataa kwa damu ya Yesu. Vikao na shetani ninakataa kwa damu ya Yesu. Kila mshale aliyorusha ninaung'oa kwa damu ya Yesu. Kila mabaya aliyoniambia ninayatoa kwa jina la Yesu. Mimi sitakufa, nitaishi. Mbinguni nitaenda, nitafanikiwa, dhambi nitashinda kwa jina la Yesu. Mfano hapa kuna watu wana pressure taarifa, wana pressure taa, wana ugonjwa wa moyo taa, kwa sababu chochote kitakachokupata lazima utangulie ujumbe. Siku moja ngoja nikuchekeshe ya mwisho hiyo, nikuchekeshe ya mwisho hiyo, nikuchekeshe. Wakati nachunga kule kijijini, bado sijaja mjini, nimeandaa mkutano wa siku 40, ninahubiri mwenyewe, nahubiri mara tatu kwa siku. Nilikuwa na pumzi, nilitoka kule nikaja mjini hapa na nguvu. Unahubiri siku 40 mara tatu kwa siku.
Saa 11 naita Amka Salama. Onestika zimeelekewa na kijiji, naanza kuhubiri. Saa 10 niko kwenye jukwaa. Saa 2 usiku niko. Nimetangaza tu hiyo semina nilikuwa nafanya mara kwa mara. Nimetangaza tu huo mkutano. Macho asubuhi nimeamka yamevimba. Yanatoa machozi na matongotongo. Mzee wangu wa kanisa akaja akaniambia, haya dawa yake ni ndogo tu. Akaniambia ngoja tumuite mwanamke anayenyonyesha aje akukamulie maziwa. Nikamwambia wewe mzee wa kanisa wewe, uwe muungwana wewe. Yaani mimi kwa kweli baba mtumishi uanze kunikamulia. Nikamwambia chukua kijiko, kampe akamwage, mimi yake niweke mwenyewe. Yaani vita ni vikali. Vita ni vikali. Akaenda akamtafuta yule anayenyonyesha kule. Akakamuliwa maziwa. Akaniletea tia. Nikayadondosha wa wa. Nilivyo yadondosha macho akamka wa wa mara mbili. Shetani akaja kuniambia tayari umeshaathirika, una ukimwi. Nikamwambia wewe shetani, ukimwi nimeutoa wapi? Akaambia ule mshirika mume wake hajaokoka anahangaika, na ule mshirika ana ukimwi, na wewe umeingia kupitia maziwa, umeisha. Nikaanza kukonda. Nikakaa kichwa kina mawazo mengi, hivi kweli umeingia? Nyakati za mwisho, nyakati za hatari. Usiku sijalala, nimesinyaa hivi. Roho Mtakatifu akaja akasema, we nani aliyekuambia una ukimwi? Baadaye nikasema itakuwa shetani. Yaani kama mnajishana sauti, nikasema itakuwa shetani. Nikaamka nikasema mimi sina ukimwi na macho yangu ni mazima, na kesho naanza mkutano kwa jina la Yesu. Asubuhi nikaamka macho yako safi. Hebu sema mapepo yanayoshambulia. Hebu tusome andiko la mwisho. Zaburi ile Isaya 42 na mstari wa 22. Zaburi 42 mstari wa 22.
Isaya,
Isaya 42 mstari wa 22.
nitasoma Isaya 42 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa
Watu hawa ni watu walioibiwa
na kutekwa.
na kutekwa.
Wote wamenaswa katika mashimo,
Wote wamenaswa katika mashimo,
wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye.
wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana okoaye.
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Hebu sema watu hao wameibiwa. Sema wametekwa, wako kwenye mawindo. Sema wako kwenye mashimo. Sasa sikiza nikwambie kitu. Kinachoibiwa au kinachofungwa au kinachotekwa, namba moja ni kile kinachosema nataka niokoke. Kile kinafungwa. Mtu hawezi kukiri Yesu. Anaka kile, yani nafsi. Hebu sema kile kinachosema nataka kuokoka, sema huwa kinafungwa. Mtu paka anakufa ameng'ata meno. Sema mtu paka anakufa ameng'ata meno, anakataa kukiri sala ya toba. Sema ule usemi umefungwa, ule uwezo umefungwa. Sasa leo tutaomba la kwanza kabisa, tutaomba Mungu awafungue wale watu kile kinachozuia wasiokoke, waokoke mjuu kwa wingi na waje wasali. Sema ameni. Sema yale maamuzi ya kuchukua hatua ya kuja kanisani yanafungwa. Namba mbili, kinachosema niende nikalime nikafungue biashara huwa kinafungwa. Lakini sasa tukafungwa ukazani unawekwa gerezani. Yaani kuna kitu kinakuwa lazima kuambie amka katafute shamba, amka nenda kalime, anza kufuga kuku. Kinafungwa kile. Unakuta tu mtu anasema sina kazi, amekaa tu ndani, analala, amefungwa. Hivi jamani, ndugu wananchi tunaelewana? Ndugu wananchi tunaelewana? Hebu sema Sema kinachosema nikasome, nianze kupika chapati, nijishughulishe, nianze kufuga kuku. Sema kile huwa kinafungwa, alafu mtu anajisikia kukaa bila kazi. Sema leo tunafunguliwa. Tunaelewana? Namba 3, mawazo na akili yake. Mawazo na akili yake inaweza kushambuliwa na kufungwa na kuwaza vibaya. Mawazo yanashambuliwa, akili inafunguliwa, inafungwa. Anaanza kuwaza mazinaa, anawaza uongo, anawaza kuua, anawaza kujidhuru, anakata tamaa. Kinafungwa kile. Hakiwezi kusema Mungu anaweza kuniokoa, Mungu anaweza kunitajisha, naweza nikaenda mbinguni, nitashinda mabaya. Kinafungwa, alafu unasikia kukata tamaa, kujiua. Kinafungwa kile. Lakini matendo yako, utendaji wako unaweza kufungwa. Matendo yako, utendaji wako unaweza kufungwa. Usimame tuende kwenye maombi, bado dakika 15 ifike na nusu.